Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam, ndugu zangu, leo ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura nakuletea somo la kuzungumzia miti hii au vijiti hivi ambavyo vinaitwa qustwi au qistwi. Hii ni vijiti ambavyo vinapatikana sana katika maduka ya madawa ya kisunna. Inaitwa qustwi au qistwi, sawa. Hii ni katika dawa za ajabu sana zenye siri kubwa sana, nami leo nitakuelekeza mpaka namna ya kumuona mchawi kupitia vijiti hivi, lakini pia vile vile na mchawi asiweze kuona nyumba yako, akija asiweze kuiona nyumba yako kwa kutumia vijiti hivi. Sasa kuwa na mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Lakini ndugu yangu, nakuletea somo hili nikiwa katika ardhi ya nchi ya Kenya, nikiwa nina ziara huku takribani ya siku kadhaa ya mwezi huu wa pili, nipo katika ardhi ya nchi ya Kenya. Na wewe pale utakapotamani kunipigia simu yangu ya Kenya ambayo ndani yake pia ina WhatsApp, utanipigia kama ifuatavyo. Nitaanza na kodi namba hii, namba ya Kenya, kwa maana alama ya jumlisha plus 254 757 698 773, kwa maana alama ya jumlisha 254 757 698773. Hiyo ni namba ambayo ya simu ya Kenya, unanipigia kawaida au unaweza tukawasiliana kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia vile vile namba zangu ambazo nazotumia ambazo za Tanzania pia ambazo ukinipigia kwa WhatsApp utanipata ni kama ifuatavyo. Nitaanza pia na kodi namba kwa maana alama ya jumlisha 255 716 44 77 27 au alama ya jumlisha 255 762 66 40 94. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Naam, sasa nakuletea somo hili la kuzungumzia qistwi. Hii qistwi ni katika dawa ya maajabu sana, ina maajabu makubwa sana. Vijiti hivi unavyoviona vina maajabu mengi sana. Kwanza ni vijiti vya mvuto. Kama unataka kupendwa, kupendwa pendwa, yani wewe upendwe tu, sawa. Hivi ni vijiti hivi unavyoviona. Lakini nikianza katika njia ya mvuto, ukichukua hiki kijiti alafu ukatafuna mdomoni ukawa unaongea, basi kile unachokiongea kinakuwa ni chenye kupendwa, ni mvuto pia wa mdomo. Na hii wengine wanaiita kauli moja, maana yake hata kama mtu unamdai, ukiweka mdomoni ukisema ile neno moja pap, basi anakusikiliza. Au unataka wewe, saa ingine ni mwana kampeni, unakusudia ukaongee sehemu ueleweke maneno yako, usikike maneno yako, watu wakufurahikie, basi ukitafuna hii, unapozungumza, basi watu wanashangilia na kukielewa kile ambacho unachokisema. Ndugu yangu, hii sio ya kubahatisha, ni wewe ufanye uone faida zake. Lakini kadhalika vile vile hii unavyoiona pia inasaidia kwa maana ya mvuto katika kutafuna, lakini pia vile vile ni mvuto wa kuchoma. Unaweza ukachoma, unamkusudia huyo unayemkusudia, kwa maana aweze kuja pale unapochoma. Pia vile vile inakuwa ni mvuto wa kuweza kumleta au kwa maana ya kumfanya aje. Huo hivi vijiti hivi vya qistwi au qustwi. Lakini pia vile vile kwa maana ya mvuto wa mwili pia unaweza ukachukua ukaweka kwenye mafuta aidha ya zaituni, alafu ukawa unapakaa, sawa, inakufanya kuwa na mvuto. Lakini kumbuka, unapofanya haya, nia ni jambo la muhimu sana. Makusudio yako ya ufanyaji wako kwamba unafanya kwa ajili ya nini, hilo unakuwa ni mwenye kulisema, unatia nia yako, sawa. Fanya hivyo, kwa hakika utaona maajabu yake. Lakini pia ndugu yangu, hii qustwi inasaidia pale utakapokuwa unatafuna Unaongea hata kama sehemu mbele za watu, unaongea kwenye mkutano, aidha mkutano wa namna yoyote, sehemu yenye wachawi wengi, wakati unatafuna hii huku unaongea, hakuna mchawi atakayefanya uchawi wake, uchawi ule ukakuingia wewe. Maajabu yake ni kwamba ina pawa ya kuzuia nguvu za kichawi pale wakati unaitumia, nguvu ile isiweze kukufikia wewe. Haya ni maajabu ya dawa hii ya Qustwi. Ndugu yangu, angalia vizuri sana hii Qustwi. Kwa yule ambaye atashindwa kuipata, utanipigia namba ya simu niliyokuambia, alafu nitakutumia hapo ulipo hivi vijiti vya maajabu vya Qustwi. Lakini pia vile vile hii kwa jina lingine huwa inaitwa mpendwa pendwa. Kwa maana unapenda wewe upendwe, watu wakufurahikie. Mtu akwambia mimi nakupenda tu bila sababu, yeye akakufurahikia tu. Sasa moja katika njia yake, chukua hii iwe unga, unaitwanga, alafu unachoma ukiwa ni mwenye kujifukiza. Unajifusha, unajifukiza, unajifunika nguo, unajifusha kwa nia kwamba ewe Mwenyezi Mungu nijalie na kuchoma dawa hii watu wanipende, wanifurahikie, basi utaona maajabu yake. Ni hii ambayo ni Qustwi. Bado nipo katika Qustwi. Lakini hii pia vile vile inasaidia kuondoa nuksi, kwa maana ya nuksi, kwa maana pale utakapokuwa ni mwenye kuiponda ukaoga, pia inasaidia kuondoa nuksi. Lakini pia vile vile kama mfanya biashara, unaweza ukachoma kwenye biashara yako kwa lengo la kuvuta wateja, pia vile vile inasaidia sana. Lakini pia vile vile hii hata ukipakaa kwenye mafuta ya zaituni, mbali na mvuto, lakini pia vile vile inaondosha nini? Inaondosha nuksi. Hii ni dawa ya Qustwi au Qistwi. Lakini ndugu yangu, miongoni katika maajabu mengine ya hii Qustwi unavyoiona, Qustwi hii pia vile vile inasaidia kwa mtu ambaye anachezewa sana na wachawi nyumbani kwake. Unachezewa na wachawi wewe, hebu tumia njia hii hapa. Njia gani hiyo? Chukua hivi vijiti, takriban vijiti vinne, sawa? Alafu utatia nia, muombe Mwenyezi Mungu kwa namna unavyoweza. Baada ya kutia nia, alafu vifukie katika pembe nne ya nyumba yako, huku natia nia, akija mtu mbaya asiweze kuiona nyumba hiyo. Kwa hakika nyumba yako haitoonekana mchawi atakapokuja kwa lengo la kukuchezea au kuwachezea watu wa nyumba hiyo. Haya ni maajabu ya dawa hii ya Qustwi. Lakini pia vile vile ndugu yangu, Qustwi inasaidia hata kumuona mchawi. Wewe kuna mwingine anatamani kila akikaa anatamani kumuona mchawi, kwa sababu mwingine afikia hatua anamsingizia mwenzake, fulani mchawi, ushawahi kumuona? Sio unasema sema tu fulani mchawi, fulani mchawi, umemuona wewe eh? Kama sasa unataka kumuona mwanga, unataka kumuona mchawi, acha kusema sema, sawa? Umuone kwa macho, unataka kumuona, basi tafuta mafuta ya mrihani, mrihani ile. Ukishapata mafuta ya mrihani au mafuta ya tini, mafuta ya mrihani au mafuta ya tini. Na hapa kwenye mafuta ya tini nieleweke, kuna mafuta yanaitwa mafuta ya tini, lakini si mafuta ya tini, ni jina tu, na kusudia mafuta ya tini yale original, kwa maana upate mafuta ya tini yanayotokana na mti wa mtini wenyewe. Maana kuna mafuta ya tini ambayo ni ya zaituni iliyochanganywa na alimiti, sawa, ambayo kwa sababu yana ubaridi, ukinusa hivi unafikiri ndio tini, ule sio mafuta ya tini, yale ni tini, tini jina. Kwa hivyo mafuta ya tini yenyewe ambayo yanayotokana na mti wa mtini, haya ukiyapata utatwanga dawa yako hii vizuri, unga wake kidogo tia kwenye mafuta yako yale, aidha ya tini au ya mrihani. Baada ya kuweka, tia nia yako, pakaa ndugu yangu, tembea. Hata kama itakuwa mchana, mchawi anawanga mchana utamuona, mchawi anayewanga usiku utamuona. Ni maajabu ya dawa hii pale utakapochanganya na mafuta ya mrihani au mafuta ya mtini. Bado niko hapo. Ni dawa ya maajabu sana, ina mambo mengi, ina siri nyingi sana. Haya hii unaoiona ambayo ni Qustwi. Hebu iangalie vizuri, hii ndiyo Qustwi. Inapatikana sana. Wewe ukisema tu bana mimi nataka Qistwi au Qustwi, inategemea na utamkaji. Wengine wanatamka Qustwi, wengine wanatamka Qistwi. Sawa? Ukipata hii ni dawa kubwa sana. Hii ni sehemu ya kwanza ya maajabu ya Qustwi. Lakini pia vile vile kuna sehemu ya pili katika mwendelezo wa kutibia watu wenye paralyze, watu wenye matatizo sugu, watu wenye mabalaa mbalimbali. Hii nao pia vile vile tutaambiana sehemu ya pili ya maajabu ya Qustwi, au mpendwa pendwa. Ndugu yangu, hiyo nafikiri utakuwa umenielewa zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa yule ambaye anahitajia basi moja kwa moja ukitaka nikutumie mie mwenyewe Basi haina tatizo, tutakutumia popote pale utakapokuwepo insha Allahu. Ni dawa ambayo ya mvuto, dawa ya kupendwa, dawa ya kufurahikiwa, dawa ya kauli. Ukisema maneno yaeleweke. Leo kuna mtu mwingine mfanya biashara, ukimkaribisha mteja tu anakimbia, anaondoka. Ile ukimwambia karibu, kaja umeambia ondoka zako. Sawa. Leo kuna watu ndani ya nyumba, mke na mume, mume akimwambia mkewe neno dogo tu nakupenda, mke kakasirika. Mke naye akimwambia mumewe neno dogo vile vile pia vile vile kakasirika. Tafrani. Muda mwingine mtu ana nuksi ya mdomo, umefanywa uchawi kwenye mdomo. Hebu tumia hii qistwi uone maajabu yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tutakutana tena sehemu ya pili ya maajabu ya qustwi. Ni mie ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Kwa sasa nipo katika ardhi ya Kenya, nina ziara katika ardhi ya nchi ya Kenya. Kwa wale ambao watakaonipigia namba za simu nimekuwekea, lakini namba yangu ya Kenya kama nilivyokuambia ni +254757698773. Ni mie ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Kwa haya machache tutakutana sehemu ya pili. Alkamalu lillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.